Lakini halmashauri yenu hii ya Busokelo sasa kwa takwimu za mwaka 2018-19 ilijitegemea kwa asilimia 5.02, ikiwa mmeshuka kwa asilimia 2.3 ikilinganishwa na uwezo wa kujitegemea wa asilimia 7.3 uliofikiwa kwa mwaka 2017-18. Sasa hapa kuna sababu nyingi ambazo nyewe mnazifahamu kwa nini pengine uwezo wa kujitegemea umeshuka zaidi. Maana yake ni kwamba uendeshaji wa halmashauri hii kwa mwaka 2018-19 ulitegemea serikali kuu kwa asilimia 9, kwa asilimia 94, jambo ambalo uwezo wenu wa kujitegemea umekuwa ni asilimia kama 6 point kidogo. Kwa hiyo huu ni uwezo mdogo sana katika halmashauri wa kuweza kujiendesha mambo yake. Hizi halmashauri ambazo zinategemea sana mazao, kumekuwa pia kuna tatizo sana la wananchi wetu, kama nilivyosema, kutumia vibaya misamaha ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anasema ukiwa na gunia zako 10, gunia zako 9, 8, unatoka nazo shambani, unakwenda nazo nyumbani kuhifadhi nyumbani kwa ajili ya chakula. Kwa kweli hebu asikubugudhi hapa katikati. Huo msemo tulimuelewa vizuri Mheshimiwa Rais. Lakini kinachotokea sasa kwenye huu mkoa wetu sisi, na tafsiri yangu mimi, hata ungekuwa na gunia moja, gunia mbili, debe 5, unazitoa shambani unakwenda kuuza, wewe unatakiwa kulipa ushuru. Si kama naeleweka vizuri hapo?
Ndio.
Una gunia zako 10 hizo ambazo zimezungumza ziko chini ya tani au tani, unatoka nazo shambani unakwenda nazo kutunza nyumbani kwa ajili ya chakula. Kuna logic ya wewe kutokusumbuliwa. Una gunia moja, una gunia mbili, una debe 6, una debe 8, unatoka nazo shambani unakwenda kwa ajili ya kuuza. Kuna logic ya kulipa ushuru wa halmashauri. Kwa sababu kama una gunia zako 5, 6 unakwenda kuuza na unapata shilingi 500,000 au 300,000, unashindwaje kutoa shilingi 1000 moja katika kila gunia ili angalau uweze kuichangia halmashauri yako? Sasa kinachotokea, wananchi wanachukua kutoka huko mashambani. Ukimuuliza anasema bwana, mimi ni mkulima mdogo mdogo na kwenda kutunza chakula ghalani. Kwa mfano kule Mbarali, anachukua mpunga shambani anakwenda kutunza chakula wapi? Kwenye ghala. Yaani uchukue chakula shambani ukatunze kwenye ghala ambako unalipa kila gunia 3,000 kwenye ghala. Alafu kile chakula ni kwa ajili ya chakula chako nyumbani. Alafu hutaki kulipa shilingi 1,000 eti kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema chini ya gunia 10 alo ni marufuku. Mimi nimesema kabisa msimamo wangu sio huu. Tutumie vizuri tafsiri ya Mheshimiwa Rais. Sasa wananchi wetu lazima wawe wanaelewa kwamba, lakini zaidi wananchi wengi sio walipa kodi. Hata ushuru si walipa ushuru. Nafikiri na hili hata kwenye halmashauri yenu inawezekana ukawa kuna huo mfano. Halmashauri zingine tumekwenda, wananchi wanasema Mheshimiwa Rais alisema hakuna kulipa ushuru ukiwa umepakia gunia 10 au chini ya gunia 10. Mimi msemo huu huwa nina uedit, huwa ninaupa maelekezo mengine ya ziada kwamba rais anamaanisha yuko kwenye lengo la kuweza kusaidia watu ambao kwa kweli ni masikini, ni watu ambao wanajikwamua kwenda kuwa na kipato cha kati. Lakini Tanzania kumekuwa kuna harufu ya mwenye uwezo kujiita mkulima mdogo mdogo, kujiita mchimbaji mdogo mdogo, kujiita sijui nani mdogo mdogo, kwa sababu kwenye mdogo mdogo hapo kumekuwa kuna exemption nyingi. Sasa anashindwa kwenda kuwa mtu mzuri. Juzi nilikuwa napitisha vibali vya silaha pale mjini. Moja ya wilaya inayoongoza kwa kuwa na wamiliki wengi wa silaha ni Chunya. Na silaha zao wamezinunua milioni 5, milioni 4 laki 7, milioni 6, milioni 5 laki 5, milioni 5. Lakini ukimuuliza anasema mimi ni mchimbaji mdogo mdogo. Sasa unajiuliza kama wewe ni mchimbaji mdogo mdogo, unawezaje kupata courage ya kumiliki silaha ya milioni 5, ya milioni 6? Dhidi ya nini? Si mnaelewa mpaka hapo? Mimi nitegemea kama ni ulinzi basi utamiliki ya milioni 1, milioni 1.5. Lakini nikasema anyway, labda kuna jambo jingine la kulifahamu zaidi hapa. Sasa Busokelo huku nakuta hakuna hata mtu hata mmoja aliyekuja kuomba silaha. Kwa nini? Kwa sababu utafutaji wake pia wa hela si wa kishari. Mbarali kuna hela nyingi sana pia kama ilivyo pia Chunya. Lakini Mbarali pia utafutaji wao wa fedha si wa kishari. Kwa hiyo tuna maelekezo mapya ambayo lazima tuelekeze kwenye hizi halmashauri zetu ili ikiwezekana mpango wa utoaji wa vibali vya silaha kwenye wilaya hizi tuuangalie upya. Ikiwezekana hata tuusitishe kwanza kwa muda, ili tujipe muda wa kuangalia vizuri hawa wanaotaka kumiliki nia na malengo ni yapi.
Kwa sababu inakuwa sasa kama maandazi, kwa kuwa mwenzako amenunua, na kitu kinachoonyesha unakuta silaha ilinunuliwa tarehe 1. Yaani walisindikizana na vijana kama watano wakaenda kununua tarehe 1. Sasa unajiuliza walikaa kikao wapi, kujadili nini, umuhimu wa silaha au ni kitu gani? Kwa hiyo lazima tuangalie upya, na hasa maelekezo haya kwako katibu tawala ambaye umemwakilisha mkuu wa wilaya, namna ya kupitisha upya hivi vibali vyetu kwenye hizi halmashauri zetu.